Simba hii kwenye grupu la Yanga asingeweza kuchukua pointi kabisa. Ni maneno ya chuma cha Mjerumani, ambapo nasema Yanga Afrika itatakiwa kukaza haswa kwenye hili kundi, sio la kitoto. Chuma cha Mjerumani anasema kwa Simba ya msimu huu, elewa msimu huu ingekuwa ligi ya mabingwa Afrika kwenye kundi la Yanga msimu huu ingepoteza mechi zote. Aliweza kufunguka hivyo na kudai kwamba ujue kundi la Yanga ni gumu na Yanga yenyewe imo, lakini Yanga ina wakati mgumu zaidi, kwa sababu kama Yanga ikitokea ikafungwa tena kwenye mechi, maana yake Yanga itaonekana kibonde sasa, yani atakuwa kibonde wa kundi. Yanga ikifungwa tena na MC Alger kwa mara ya pili mfululizo, mara mbili mfululizo, ikitokea mechi ya Mazembe na timu nyingine wakashinda, maana yake Yanga Afrika ataonekana kibonde, kila timu ikiwa itaikamia Yanga. Sasa si ulishafungwa mechi mbili mfululizo, unataka nini? Halafu kwenye kundi ambalo Simba alifungwa mechi mbili, Simba ndo alikuwa giant pale kwa mjibu wa namba za kafu. Simba yenyewe ilikutana na bahati ya kuweza kuifunga Vipers home and away. Hii Simba hii ingekuwa ligi ya mabingwa, kundi la Yanga ingefungwa mechi zote. Aliweza kuzungumza chuma cha Mjerumani wakati akitoa tathmini yake kuelekea kwenye mechi ambazo zitafanyika kati ya Yanga pamoja na Simba kwenye hatua ya makundi, Yanga akiwa kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na Simba akiwa kwenye makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na kudai kwamba klabu ya Yanga isifungwe tena kwenye mechi ya pili mfululizo, lakini kundi lake ni gumu zaidi, na kwa Simba hii anaiona yeye, basi ingekuwa ligi ya mabingwa barani Afrika na ikawa kwenye kundi kama alilopo Yanga, basi asingechukua pointi hata moja, kwa kuwa hata ile msimu uliopita ambao aliweza kuishia nafasi ya pili, basi ilikuwa ni bahati kwa kuwa aliweza kumfunga Vipers ya Uganda kwa mechi mbili, yani ya nyumbani na ya ugenini, lakini kwa msimu asingeweza kabisa, angepoteza pointi zote nyumbani hata ugenini.